Dada huyu alikuja kuolewa kwenye familia ambayo hakujua kama anakuja kutolewa kafara katika siku yake ya harusi. Sasa ngoja nikupe full story ilikuwaje. Ngoma inaanzia katika sehemu moja kama hivi, kuna mabinti wawili walikuwa wakikata kuni. Mmoja anaitwa Floria, mwingine anaitwa Elodie. Walikuwa wakikata kuni kwa ajili ya kuwasaidia watu wa mji wao kwa kipindi hichi cha baridi pamoja na njaa inayowakabili. Wakiwa wanaendelea kukata kuni, kwa mbali waliona watu wageni wakiwa wanakuja kwenye falme yao. Basi bwana, baada ya kumaliza kukata kuni, wakarudi hadi kwenye ufalme. Huko wakakuta wazazi wao wakiwa wanaongea na mgeni. Sasa huyu hapa ni baba wa Elodie na Floria, na huyu ni mama wa kambo wa Elodie na Floria. Basi bwana, huyu mgeni hapa alikuwa ameleta barua. Baada ya mgeni huyu tu kuondoka, mzee akaifungua barua. Ilikuwa ni barua ya proposal kutoka kwa Malkia wa Aurea. Mzee akamwambia binti yake kwamba anahitajika kwenda kuolewa kwenye falme ya Aurea. Mzee alifurahi sana kwa sababu aliamini atapata chakula na goldi za kutosha. Elodie alikataa. Sikiliza binti yangu, tunahitaji chakula, tunahitaji pesa. Katika store zetu hakuna chakula hata kidogo. Sasa wewe kubali tu, kwa sababu watu wa ufalme huu wanahitaji msaada wako. Haya bwana, katika siku iliyofuata leo safari ikawa imeanza kuelekea katika falme za Aurea. Baadaye mchana hivi wakawa wamefika kwenye hii falme, kisha wakachukuliwa na gari la farasi mpaka lilipo jengo la kifalme, wakakaribishwa pale na kisha wakapelekwa kwenye vyumba ambavyo watakuwa wakivitumia. Okay, siku hiyo ikawa imeisha hivyo. Katika siku iliyofuata leo ilikuwa ni siku ya kutambulishana wazazi wa pande zote mbili, na Elodie kukutana na mpenzi wake Henry. Na baada ya kutambulishana, Henry na Elodie wakawa wameondoka, wakawaachia wazazi nafasi ili waongelee swala la mahali. Mama wa kambo naye akawa ametoka nje, na baada ya kikao cha mahali kuisha, mama wa kambo alipomfuata mumewe ili kujua kikao kimeendaje, mume alikuwa na hasira tu, wala hakutaka kumwambia imekuwaje, ila alimwambia kwamba atapewa goldi ambazo hata yeye hakuzitegemea. Na mama wa kambo aliona kabisa kuna kitu ambacho mumewe anamficha. Sasa mama wa kambo akashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Okay, mida baadaye mama wa kambo akaenda hadi eneo ambalo lilikuwa likiandaliwa kwa ajili ya sherehe, huku akamkuta Malkia na alimuuliza kama kuna kazi yoyote anaweza kumsaidia kwa sababu kwa sasa wameshakuwa familia. Ila malkia huyu alimjibu kwamba hakuna chochote kinachomuhusu hapa kwa sababu wao wamekuja kumuuza binti yao hapa ili wao wapate goldi na sio kingine. Sasa huyu mama wa kambo akashangaa sana kwamba kwa nini huyu malkia anamjibu hivi na kuna kitu gani kinaendelea. Haya bwana, baada ya mida ya usiku hivi, Floria akiwa na dada yake chumbani, mama wa kambo alikuja. Elodie binti yangu, tumekuwa pamoja kwa muda mrefu, naomba unisikilize ninachokwambia. Hii ndoa ina shida, najua ni ngumu kunielewa, ila hawa watu sio watu wema kabisa, na naongea kama mama nikikutakia mema binti yangu. Pale pale mzee akafungua mlango na akamwambia mke wake kwamba tukalale sasa na uwaache watoto wapumzike. Ule usiku ukawa umeenda hivyo bwana. Na katika siku iliyofuata leo ndio ilikuwa siku ya harusi. Basi mzee akamkabidhi binti yake kwa Prince na kisha ndoa ikafungwa. Na baada ya ndoa kufungwa, Prince akamchukua mke wake hadi kwenye gari la farasi. Walipoanza safari, Elodie alimuuliza Prince kwamba wanaelekea wapi. Prince alimueleza kwamba wanaelekea kukamilisha ndoa kwa mababu zake milimani. Okay, wakaenda hadi wakafika vizuri kabisa. Elodie akakaribishwa, akakuta amewekewa maua barabarani. Wakazidi kuingia kwenye mapango mpaka ambapo walikuta watu wengi wamevaa vinyago. Elodie alianza kuogopa, lakini Prince alimpa moyo. Basi bwana, wakazidi kuingia ndani, lakini mazingira ya hapa yalianza kumtisha Elodie, na walipofika wakaanza kufanya ibada za kuunganisha damu. Baada ya tukio hili, Prince akambeba Elodie ili kurudi. Wakiwa wanarudi, walipofika katikati ya daraja, Elodie alishangaa Prince amesimama. Kabla hajafanya lolote, Prince alimrusha Elodie kwenye hili shimo kubwa. Da, sio poa yani hata kidogo. Baadaye Elodie anafungua jicho, anahisi maumivu kinoma yani. Aliamka na akajaribu kuomba msaada, lakini wapi, hakukuonekana hata kama kuna ishara ya mtu anamsikiliza. Kelele alizopiga za kuomba msaada zilimsaidia kuamsha kiumbe kikubwa. Baadaye Elodie akiwa amekaa hapa, kwa mbali alisikia mchakato wa kitu. Alipokwenda kuangalia alikuta ni ndege anaungua. Akamsaidia ndege yule kwa kumwagia mchanga ili moto uzime, lakini too late kwa sababu ndege yule aliungua kwa muda mrefu. Akiwa anamuonea ndege yule huruma, walikuja ndege wengi wakiwa wanawaka moto. Elodie hakujua ni kitu gani kimewakuta hawa ndege kabisa. Elodie akiwa amejificha ili kujikinga, alitokea dragon na akamwambia akimbie. Kisha dragon akaanza kutema moto. Elodie alikimbia, lakini moto ulimuunguza mguu wake mmoja, hivyo ikabidi achane nguo yake ili kufunga kile kidonda, na baadaye akazidi kuingia ndani ya pango ili kutafuta njia ya yeye kuwa salama.
Na baadaye alifika kwenye pango ambalo alikuta wadudu wanaowaka taa, akachukua wadudu kadhaa ili kuwatumia kama chanzo cha mwanga. Safari ikaendelea mpaka ambapo alikuta pango limeandikwa majina ya watu mbalimbali. Hii inamaanisha kwamba ni watu wengi wameshatolewa kafara na ufalme huu. Akiwa pale usingizi ukampitia, na aliposhtuka wale wadudu wanaowaka taa walihamia kwenye mguu wake sehemu yenye kidonda. Basi akaanza kuwatoa pale haraka haraka, lakini cha kushangaza zaidi kile kidonda hakikuwepo tena, wale wadudu wamekiponya. Elodie aliwashukuru sana wale wadudu, na baada ya hapo aliona ramani ukutani ambayo ilimuonyesha njia ya kutoka nje. Basi Elodie akaendelea na safari kuifuata ramani, akafika mpaka kwenye shimo ambalo lilikuwa na mwanga, lakini pia ilikuwa ni njia ya kutoka nje. Basi Elodie akaanza taratibu za kupanda ili kutoka nje, akafanikiwa kupanda na akauona mlango kabisa, lakini mlango huu bado ulikuwa upo juu ya mlima kabisa. Elodie akiwa amekaa hapa hajui cha kufanya, alisikia sauti ya baba yake ikimuita ndani ya mapango. Elodie ikabidi arudi ndani, ila hakutaka kuitikia kwa sababu alijua Dragon angemsikia. Sasa ile siku wakati baba anamuozesha binti yake, alikuwa anafahamu kabisa kitu ambacho kinakwenda kumtokea binti yake, na leo alimlipa mtu kiasi cha pesa ili aje kumuonyesha sehemu ambapo hawa mabinti huwa wanatupwa. Elodie akiwa anarudi kwa baba yake, alikuta watoto wa Dragon wameuawa muda mrefu. Alipojaribu kuunganisha doti, alipata stori nzima kwamba miaka 20 iliyopita mfalme wa Orea na vijakazi wake waliua watoto watatu wa Dragon, na mfalme akamwomba Dragon amsamehe asimuue, ila waliingia makubaliano kwamba katika kila kizazi cha ufalme huu lazima atoe watoto wa kike watatu kama sadaka, na ndiyo hiyo mpaka leo inawatesa. Wakati huo huku upande mwingine vijakazi wa mzee wanachukuliwa tu na Dragon na kuuawa kikatili, na kisha Dragon akamwambia mzee amwite binti yake, lakini mzee alikataa. Basi Dragon akammalizia, kisha Dragon akasepa. Elodie alipokuja alikuta baba yake ameshakufa, akambusu na kisha akaenda kutumia kamba kutoka nje ya pango. Akiwa anatoka nje, Dragon alikuja akamtemea moto, lakini kwa bahati nzuri haukumpata. Elodie alikimbia mpaka akatafuta sehemu ya kujificha, na hata Dragon alipotoka nje hakumuona Elodie. Dragon alikasirika kiasi kwamba akapanda juu ya mawingu na akaanza kutema moto. Wakati haya yakiendelea, Malkia alikuwa akitazama kwa mbali na akajua kabisa Elodie amefanikiwa kumtoroka Dragon, na ndio maana Dragon ana hasira sana. Basi Malkia akaenda mpaka kwenye boti ya kina Floria na kisha akamchukua Floria kwa nguvu kwa ajili ya kwenda kumtoa sadaka. Baadaye, baada ya hali kutulia, Elodie akawa ametoka mafichoni na alikutana na mama yake wa kambo ambaye alimwambia kwamba Floria amechukuliwa kwa ajili ya kwenda kutolewa sadaka. Pale pale Elodie akachukua farasi kwa ajili ya kumwahi. Upande wa pili huku Malkia akakata damu yake akachanganya na ya Floria na kisha na yeye wakamrusha kwenye lile pango. Elodie alipokuja hakumkuta Floria, akajua kabisa wameshamrusha kwenye pango. Akachukua kamba na kisha akashuka pangoni, akamchukua mdogo wake. Sasa wakati wanaondoka wakasikia Dragon anakuja. Elodie akamwambia Floria ajifiche ili yeye amwambie Dragon ukweli. Kweli bwana, Elodie akatokea mbele ya Dragon ili kumwambia ukweli, lakini kila ambapo alimwambia Dragon, Dragon hakutaka kumuelewa kwa sababu na yeye alikuwa na harufu ya damu ya uzao wa kifalme. Kwa hiyo ikawa ngumu kwa Dragon kumuelewa Elodie. Dragon alipotema moto, Elodie alikwepa. Ule moto ukamrudia Dragon mwenyewe na kumuunguza. Ule moto ulimuunguza Dragon sana vibaya, na Elodie akatumia chansi ile kumwelekeza Dragon vizuri kwamba wao sio watoto wa huu uzawa. Na baada ya hapo Elodie akaenda mpaka kwenye wale wadudu wanaowaka taa na akawachukua ili kuja kumwekea Dragon apone. Upande wa pili huku kwenye ufalme leo kuna watu wanafunga ndoa tena. Muda ule ule Elodie naye akatokea akawaambia watu wote waondoke kwa sababu litakalowakuta ni kubwa mno. Wadada wa kazi tu ndio walikimbia, lakini wengine wote waliendelea kumwangalia. Haijapita hata muda mrefu Dragon naye akaja na kisha kutema moto ambao uliwateketeza watu wote. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie hapa. Jina la movie ni Damsel, movie ya mwaka 2024. Kama utakuwa unahitaji hii movie full, basi utaipata bure kupitia hizo namba za WhatsApp zinazopita hapo. Ni cheki WhatsApp, andika neno movies ili iwe rahisi mimi kukuhudumia. And see you on the next one.